Wagwan, wagwan, wagwan wadau manze. Yo, my name is K-SAN and they call me on to the next manze. Alafu najua niaje, I've been waiting manze to do this for so long manze, wanting to talk to my people manze, one on one manze, and not going back manze, like tukue hapa manze, and I have a new, sijui niite podcast, sijui niite nini, yeah. Like it was just a way of me and my fans connecting and maybe tunatalk ma one two na vitu watu wanapitia na kuonyeshana vitu watu wanafanya huko nje. So this is a new episode from VMAK Nation. You can see behind our studio here. This is my studio inaitwa VMAK Nation manze. We record quality audios manze, quality music videos pia manze. And this is our new episode inaitwa Talk to K-SAN manze. Do you wanna talk to me? What are you feeling that we're gonna talk, me and you? Ni nini hiyo manze na feel watu wanafaa kujua hapo nje? Yeah, Talk to K-SAN manze, new episode manze, and this is the first episode man. So let me go straight to the point manze. Let me talk about artists because tuko kwa studio. Acha tuanze na story ya studio. So my biggest concern manze for the longest manze, hadi kitu ilifanya nifungue studio manze ni because I just wanna support upcoming artists. But the big question is, question mark moja kubwa sana. You as an artist, are you ready to support yourself? What are you doing for your career? What are you doing for your music? What are you doing for this thing that you're saying that you love manze? Nini unafanya manze? Nini unaifanya? Unafanya nini na muziki yako? Yeah, so nimekuja kunotice so many artists wako lazy lazy sana. Kwanza coming to Kenya, nimekuja kunotice one thing, wasanii wanangoja ma superheroes wakuja wasave. Bro, acha nikwambie tu kweli, no one is coming to save you manze. Stand up manze, step up manze and save yourself manze. Yes, nimeinteract with a lot of artists manze, upcoming artists manze na rising stars manze. But one thing manze na feeling disappointed sana ni cause unapata msanii ametulia hapo anangoja umsaidie. Yani huo msanii hata hawezi eka bob manze, like hawezi toa hata 10 bob kwenda kuweka studio. Mimi wasanii wengi sana, ah bro manze niokolee bana, jo nipe jo sijui ma TV interviews bana, niite kwa studio yako ni record manze. Yo bro, sikiza manze, unacheki studio manze venye unaicheki hapa. Hii ni do niliekelea bro, inafaa irudishe do. Ndio hizi speaker ziwake ni do inatumika kubuy token manze. Hapa penye ziko ni rent manze, nalipa manze, si kijangu na rent, unaget. Ule producer, me I'm not a producer na on the studio, so producer lazima kama akikama hapa akikaa hapa chini kukurecord manze, kuproduce hiyo music ni do manze. So let's be real here manze, hata kama unataka nikusaidie, lazima ujisaidie. Start saving yourself before someone else comes to save you. Hata msee mwenyewe upe usaidizi, yeye uitishe usaidizi na mtu anakuja kumsaidia, anaona already ameshaanza kufanya kitu. So artist manze, acha kukaa. Artist, sasa niwaambie kitu moja, treat mziki kama venye unaweza treat manzi yako manze. Kama unaweza peleka manzi yako out manze, uspend hata 3K 4K let's say juu una struggle, maybe umespend 2K 3K. Do imagine hii mziki ni msupa manze. Hii mziki ukipema unapea manzi yako unampeanga cause una expect love from her, una expect manzi a lot manze, connection nini ya kufeel on wewe ni msee wa maana, sikuache, sikucheat, sijui nini bla bla bla. So pia mziki lazima uitreat kama manzi yako, pia isikutoke, ikupende na pia isikucheat. Do you know why? First ikupende, ukipe ile kitu inataka, quality audio, quality video. Hata kama mziki yako haita hit, ita get place. Kama ulikuwa na mafans 10, utapata mafans mbao ama hata chumi. Unaget? Hiyo ni kuoneshanaje inakukubali. Kumaanisha inakukubali aje? Inakupenda, that's inakubali manzee. Umeget? Haya, nikisema nimesema itakucheat. Kama uipi quality video na quality audio na marketing, bro, utakuwa na feeling mziki ni ya ufala, mziki ita work for me, hii inafanya zero work, No one is coming to save me. Ai, mziki acha niachilie. Mbona unaiachilia? Unaiachilia cause wewe mwenyewe, wewe tukianza na wewe, hauitaki kuipa ile kitu inataka. Lazima uipe ile kitu inataka ndio pia wewe upate ile kitu unatoka from kwa hii mziki. Uipe ile kitu inataka cause unataka do. Ni the same way as investing in a business. Una get? Leo huwezi enda ukomboe shop alafu ike shop empty na u expect unataka do na ulipe rent hapo. So lazima uinvest, uweke, ulipe rent, usuke hiyo shop, uweke products ndani ndio you sell and then you get back. The same way with music. You invest in it, you give it what it needs and then it will give back. Unaget? Unaweza kuwa hauna do ya kufanya music video iko na vitu nyingi, but you can do a simple video, a visualizer yenye inaweza kusukuma ikutoe penye uko to place nyingine. But wasanii mko so lazy, kwanza upcoming mnaongojea saviors. Manze kila mtu anataka kujisave. Na mtu akikusave tena unaweza kuambia unatumika au msee anakutumia vibaya, amekusign pale, tuseme mimi nakusign hapa VMAK Nation kwa studio yangu, mi lazima ni get pesa yangu back yenye nimeinvest. So wewe ukiona mimi nakula do mob kukushinda, unaanza kuteta, au msee anakula do mob, mimi ndio manze nafanya kazi. Wewe nikwambie ukweli, msanii, wewe unafanya 10%, 90% of your music is marketing, is pushing the music. Ni do inaongojea hapo. Talent iko, but push hiyo ngoma ni hiyo talent. Hapa hata kulipa ma TikTokers nowadays ni do ndo wafanye challenge ya ngoma yako. 90% ni ganji, ni push, ni hard work. Kuna work ya kufanywa. Mimi pianga 10% ndio talent. Hizo zingine that's why unaona watu wana hit wengi, unaweza kusema ah, msee mimi naweza muosha. Msee si mnoma kumshinda. Msee ni mnoma, si mnoma kushinda, but ako kwa level ingine. Yeye ni star, amehit, ako na hit song. Unajua kwa nini? Cause yeye ameekelea do na kapush ngoma yake. Wewe ni mnoma, then mbona huja hit? Wewe ni mnoma, mbona ngoma yako hiyo uko nje sana? Cause unaogopa kuwekeza. Kitu cha kwanza lazima uwekeze kwa muziki yako. Hakuna, acha nikwambie hiyo, I will tell you for free. If you want your music to put you on another level, you must accept to give your music what it needs. Don't take, but you don't want to give. Upcoming artists, stop being lazy. No one is coming to save you. No one is coming to invest somewhere penye anaona do yake itarudi. Wase wengine wanoma, nimemeet masanii wanoma, upcoming, marappers, masingers, noma sana. But the truth is, wasanii jisukumeni, kubali kuwekelea do. Ukikaa hivi unataka tunaitanga mkono birika, unaona birika inakuanga hivi, haiwezi stretch stretch, give. Ukikaa mkono birika, yo, hakuna mahali muziki yako itakupea do yako. Uta struggle sana until ukubali kwenda na hiyo road yenye lazima uwekelee. Yeah, kila msee mwenye utasikia akisema hapa atakuwa mwenyewe upcoming, mwenye amemake it, atakwambia hey, mimi niliekelea challenge manze, nilipromote ngoma yangu. Promote your song manze, lipia hata muziki yako hata thao promotion ya YouTube manze. Ukilipia hiyo thao inaweza kupea views hata thao, inaweza kupea views hata thao tatu, thao tano. Unaget? Hiyo ni do kwako. Umewekelea do kupata do. Ukiekelea thao tatu inaweza kupea 20, 15K to 20K views pale YouTube. Then mbona unalala basi uweze ekelea? Alafu nataka mtu akuja kusave, uanze kusema huu msee manzee sijui nini, asataki kuniokolea, wasee ni watiaji. Mimi niko na studio utaniita mtiaji, but mimi sitakubali ati studio yangu ikuje hapa iekele kwa msee hataki kuwekelea pia. Unaniget? Lazima uwekelee manze. So as an artist, this is a message to you, a simple one, simple one tu, iko hivyo tu. Ekeza bro, ekelea kazi, alafu promote kazi, sukuma kazi, pay TikTokers kazi yao. Msanii upcoming, hakuna studio ya free. Kama unataka kitu cha free, kubali pia sisi Tupate back our money ndo pia wewe get. So fast mimi nimeekelea pesa yangu irudi ndio wewe upate pesa pia. Kama hutaki hivyo, go save yourself manze. Hakuna venye utaenda ubuy kiatu ya 5,000 ama ya 4500 alafu kuja kwa studio yangu na nikurecord free. Hakuna venye utapiga bling, utapiga hii silver alafu umejaza masilver hivi na mapetko alafu unataka nikurecord free. Tusidanganyane man. Unataka kupiga hizo petko, pea mziki yako ile kitu inataka, alafu itakupea. Ikikupea utavaa kama patelo, utavaa mpaka zinafika huko kwa magoti. Una get? So kama unajua your issue is money as an upcoming artist ndio inafanya usiende studio, acha kwa mkono birika, kubali. Mi utakuja kwangu uniambie mimi wale ukinirecord mimi I'm pretty sure niko na ngoma yenye na believe ni ya hit. Kila mtu na believe ngoma yake ni ya hit manze. Kila mtu, acha siwe wa kwanza manze. Hizo story hata before sisi tuanze kufanya muziki, I'm pretty sure kuna watu walikuwa wanaambia nange hizo ma 2000 ma 90. Mimi if you support me manze, I have a hit song man. Una get? Kila mtu ana believe ako na hit song. But push my brother, push my sister, push my people manze, push, let's push manze. Nothing comes easy. Una get? Unataka tu an empty plate kunipatia, alafu unataka I give you back with food. But you don't, every time you come, you come with empty hands, empty pockets, empty plate. And you want me to give you back full pocket, a full plate, and hands that have something. But you don't want to put something. No way. So as an artist, this a message to you, easy to save for your music. If you don't have money, don't go for like an expensive video. Don't do a video that you know you will struggle to get that video. You can do a visualizer, you can do a simple video, yeah, and it will work. I can give you example with Gengetone artists. Time walikuwa wanaanza, walikuwa wanafanya mavideo hata kwa mtaa tu na zile work. Now we are talking about Toxic Lyrikali, one of the biggest rising star in Kenya. He's big now. Una get this guy, angalia video zake, alikuwa anashoot mtaani, simple video, raw videos, raw, very raw kwa ghetto, but angalia, he's big, he has massive following. He has been even topping on the most streamed artist in Kenya on Apple, iTunes, Spotify. And I get, even you can be the next star. You can be the biggest artist who and I get streamed not only in Kenya but East Africa. But I want you to accept one thing. Acha kusikia ugumu ya kutoa pesa kwa mziki yako kama unataka pesa. If you want money from your music, just invest in that music. Yes. If you don't invest on that music, don't expect anything from that music. It's simple as that. Now get? Yeah. So see you on the next episode. This is Talk with K-SAN Manze. We're gonna talking more, not only music, but a lot. Yeah. Fanya hivyo msanii, changamka. Changamkia mziki yako. Chup, tup, tup, top shooter. See you on the next link manze, and make sure you subscribe here, VMAK Nation TV manze. Yo, thank you. I'm out.